Shule ya Sekondari Nyangao tuko vizuri kitaaluma, matokeo yetu ni mazuri, ni division 1 nyingi na tu chache. Kwa sasa tumeanzisha program ya Soccer Academy. Tumeleta kocha professional Mwinyi Zahera, anafundisha vijana mpira wa kulipwa wale under 17 na under 15, chini ya miaka 15 na chini ya miaka 17. Kwa sasa wanafunzi waliopo Nyangao Sekondari, yule ambaye yuko tayari, mzazi na mwanafunzi mwenyewe anaruhusiwa kujiunga. Ni program maalum, sio kwa wote, ni wale tu waliopo tayari. Shule imesukumwa na soko la ajira. Michezo ni ajira. Tuna wachezaji maarufu kutoka Tanzania wacheza nje, kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva. Kwa hiyo tukaona vijana wetu tusiwanyime fursa hii. Tumepata marafiki kutoka Ufaransa na Uingereza, shule za academy mbalimbali. Kwa hiyo baadaye watakuja hapa kuona watoto vipaji vyao. Wale ambao wataona na vipaji vizuri watawachukua kwenda Ufaransa na Uingereza kwenda kucheza soka ya kulipwa. Kwa hiyo ni ajira. Hii programu inapatikana hapa Nyangao Sekondari na Wonder Kid Primary School. Wito kwa wazazi ni kuendeleza vipaji vya watoto. Watoto wana vipaji, kwa hiyo wasiache vinakufa, waunganishe kwenye program. Wanafunzi wengine michezo wanashiriki kama kawaida, sababu tuna viwanja vingi. Michezo ya kawaida ipo inaendelea, ila hii program iko separate na ratiba za kawaida. Hii kama nilivyosema mwanzo ni program maalum. Kwa hiyo ni package nyingine kabisa tofauti na ile inayolipiwa kwenye ada. Kwa sasa tumeweka malipo ya 80,000 kwa mwezi hao wanaosoma Soccer Academy. Ada ipo tofauti kabisa, ndio maana tukaweka kwa yule ambaye yuko tayari kujiunga, yuko tayari kutumia hiyo fursa, kwa mtoto kwanza utayari wake na kwa mzazi pia utayari wake. Kwa hiyo mchango wake ni tofauti kabisa na ada.
Bon, mie niko hapa kufatana na program yenye mheshimiwa anajua ni mtu mwenyewe anapenda michezo sana. Ni mtu mwenyewe mchezo njoo kitu yake, hata kama yuko kazini, 70% ya mawazo yake kwa siku inaenda ngambo ya michezo, anafikiria michezo. Okay? Bon, mie niko mkurugenzi wa mpira wilaya Ruangwa, mkurugenzi naangalilia nane ya timu kubwa Namungo FC, naangalilia under 20, naangalilia Ruangwa Queens ya wanawake. Kufatana na ile donc, mheshimiwa alikuwa na ID ya kuweza kutengeneza kitu kenye kinaweza kufanya tunaweza kuwa na watoto wa Wonder Kids hapa Nyangao kujenga academy. Okay? Kujenga academy yenye itakuwa official, itakuwa inajulikana pahali popote. Okay? Na kufatana na ile academy, sio academy tu hii yenye iko ma academy, kila mtu anaamka asubuhi anajenga academy. Hii ni academy yenye itakuwa na connection kubwa na ma nchi mbalimbali, kufuatana na gisi mi mwenyewe naishi Ufaransa, nalicheza mpira Ufaransa, nalicheza mpira Belgium. Kwa hiyo nalifundisha timu ya taifa ya Kongo, donc najua ma vitu mingi mingi ya mpira yenyewe inaweza kuwa na connection na hii academy nani Wonder Kids Soccer Academy. Na academy yenyewe ni inaanza watoto wa miaka 7, okay, mpaka miaka 16, 17. Unasikia? Wonder Kids kule ni watoto wenyewe wa miaka 7 mpaka miaka 12. Okay? Hapa Nyangao tutaanza na watoto wa miaka 13, 14, 15 mpaka 16, 17. Na programu ile naandaa programu ile na nafundisha na ninawaona Wasaidizi wangu wenyewe tuko hapa, walimu wengine ni wa coach, wapo na madiplome pia, mnaita diplome, okay? Wana madiplome, ma licence D, licence C, wale tunafanya kazi nao kwa jinsi ya kwenda kuendesha hii kitu. Inaanza polepole polepole, na muda sio mrefu nadhani kama itakuwa kitu moja kubwa sana sana kwa watoto wote. Sasa tofauti na ile watu wengi wenyewe, kila mtu anaamka asubuhi anafungula academy yake. Hata kama uwanja una mashimu 20, 30, nifanye tu academy hapa. Okay? Na ndio maana kufuatana na swala yako uliniuliza kitu gani itafanya kama hapa hii program itaenda, ile ndio avantage kubwa kwanza. Iko na mtaalamu, mnaita mtaalamu mwenye anajua program ya academy namna gani inaenda, mazoezi gani inatakiwa ifanyike na namna gani mtoto unaona progression. Progression ni maendeleo ya mtoto kufuatana na makademi mingi naliona huko yenyewe watu wanafungua tu kwa kusema tufungue, kwanza kulipisha watoto pesa, tena pesa nyingi, malaki 150, 200,000, ila mazoezi ya mtoto aende fasi yoyote, fasi yoyote. Okay, si tutakuwa tofauti na ile maakademi watoto wote. Sasa tofauti na ile watu wengi wenyewe, kila mtu anaamka asubuhi anafungula academy yake. Hata kama uwanja una mashimu 20, 30, nifanye tu academy hapa. Okay? Na ndio maana kufuatana na swala yako uliniuliza kitu gani itafanya kama hapa hii program itaenda, ile ndio avantage kubwa kwanza. Iko na mtaalamu, mnaita mtaalamu mwenye anajua program ya academy namna gani inaenda, mazoezi gani inatakiwa ifanyike na namna gani mtoto unaona progression. Progression ni maendeleo ya mtoto kufuatana na makademi mingi naliona huko yenyewe watu wanafungua tu kwa kusema tufungue, kwanza kulipisha watoto pesa, tena pesa nyingi, malaki 150, 200,000, ila mazoezi ya mtoto aende fasi yoyote, fasi yoyote. Okay, si tutakuwa tofauti na ile maakademi.
Mwisho kabisa, labda unaweza kutuambia hii academy hapa itakwenda kusaidia vipi hasa kwa upande wa timu zetu za taifa? Yaani unaiona itakwenda kusaidia timu zetu za taifa kwa sababu kesho kutwa hapa tuna mashindano ya AFCON, lakini tuna ndoto pia ya kufika mbali zaidi katika mashindano ya kombe la dunia huko panapo majaliwa. Tunadhani hii academy inaweza ikawa chachu pia kutupatia vijana wa aina hiyo.
Yes, hii academy kufatana na mafunzo kisi mtoto atatoka hapa wa miaka hapa hii academy mtoto wa miaka 10, okay, wakati anafika na miaka 12 anaya kucheza mpira na miguu yote mbili, mabasic yote. Wakati atafika na miaka 14, 14, 15, si ndio tunaanza sasa ile ma principe tactical. Mtoto alishakuwa na basic yote ya tactical nafasi anacheza. Hapa kuna wachezaji wa ligi kuu hapa naona wengi, na alikuwa nao Yanga. Kwanza mpira mguu wa kushoto ukampatia mpira tano apige cross, sasa ingine yote tano inaenda nje. Mpaka leo kuko wachezaji wengi wanacheza ligi kuu hii ya Tanzania, ajui kupiga cross na mguu wa kushoto, akapiga mpira tano, sasa ingine moja tu ndio itaenda. Me hapa mtoto wote mwenye ataanza na hii miaka 7 atafuata hii program, akafika na miaka 13 anajua.